Sallallahu alayka ya Rasul Allah, sallallahu alayka ya Habib Allah, sallallahu alayka ya Amir al-Mu'minin ya Ali ibn Abi Talib, sallallahu alayka ya maulati ya Fatimatu az-Zahra ya sayyidata nisa'i al-alamin, sallallahu alayka ya Aba Abdillah al-Husayn wa ala al-arwah allati hallat bifinaik sayyidi ya Aba Abdillah, ma khaba wallahi man tamassaka bikum bal amina man laja ilaykum, laitana sayyidi kunna ma'ak fi ardi tufufi fanafuza fawzan adhima. Ndugu zangu katika iman, uhayikum bitahiyati lislami almubaraka, assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Al-Imamu al-Husayn alayhi salam, kabla ya kutoka kwake Madina, aliwaaga baadhi ya watu ambao ni watu wake wa karibu. Miongoni mwa watu aliyowaaga kabla ya kuondoka Madina alikuwa ni mdogo wake Muhammad ibn al-Hanafiya. Muhammad ibn al-Hanafiya huyu ambaye ni baba mmoja pamoja na al-Imamu al-Husayn, wametofautiana mama. Alipokwenda kumuaga kwamba mimi ninaondoka naelekea Karbala, katika wasia aliyouandika, miongoni mwa sababu zinazomfanya Husaini atoke Madina ende Karbala kuuawa, kwa ibara nyingine nzuri, ende Karbala katika vita ambavyo mwisho atauawa. Akamwambia katika wasia ule mambo mengi aliyomuhusia, lakini moja katika sababu zake alimwambia ya kwamba mimi ninatoka, malengo makubwa ni kuutengeneza umma wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Innama kharajtu litalabi lislah fi ummati jaddi, natoka na malengo ni litalabi lislah, ni kutaka kuleta mabadiliko, ni kutaka kutengeneza huu umma wa Muhammad, fi ummati jaddi, umma wa babu yangu. Nataka kuleta mabadiliko, nataka kutengeneza. Ni matengenezo gani anayotaka kuyaleta Al-Imamu Al-Husayn alayhi salam katika jamii ya Waislamu? Kwa sababu Uislamu bado upo, Mtume bado anatajwa, na utawala uliopo ni utawala wa Kiislamu. Husaini, unataka utengeneze nini? Innama kharajtu litalabi lislah. Moja ya sehemu anayotaka kutengeneza Husain ibn Ali, ambayo ilikuwa inahitajika kutengenezwa, ilikuwa ni asli ya Uislamu wenyewe uliokuwa wakati ule, ni asli ya Uislamu uliokuwa ukitawala na uliokuwa upo kipindi kile. Uislamu ule Al-Imamu Al-Husayn ibn Ali alikuwa akiamini na kuona kwamba Uislamu ule Unataka marekebisho na matengenezo. Kwa nini unataka marekebisho na matengenezo? Pointi muhimu hii. Kwa nini Uislamu uliokuwepo ulikuwa unahitajia marekebisho na matengenezo? Siku zote tutambue hili kwamba kila jambo linakuwa na kichwa. Kila jambo linakuwa na kichwa. Al-Imamu Al-Hussein alikuwa akiitakidi na kuona kwamba Uislamu ule uliopo ulikuwa ni Uislamu hauna kichwa. Hiki kichwa mwenyewe Amirul Mu'minin Ali katika hutuba yake nzito na kubwa iliyonakiliwa kwenye kitabu cha Nahjul Balagha anaizungumza hiki kichwa, anakitaja laqad taqammasaha fulan. Kwenye hutuba yake mwenyewe anatoa dukuduku, wa innahu la ya'lamu anna mahalli minha mahallu lqutbi min arraha, mahallu lqutbi min arraha. Sasa kila jambo linakuwa na kichwa. Sasa Uislamu uliokuwepo kipindi cha Yazidu ibn Muawiya ni Uislamu ulikuwa hauna kichwa, ni Uislamu uliokuwa hauna msemaji, ni Uislamu uliokuwa likiharibika jambo hatujui wapi pa kukimbilia. Uislamu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam ni Uislamu uliokuwa na raha, uliokuwa na alqutbu min arraha, ulikuwa na mahala pa kusemea. Masahaba walikuwa wanapotaka kujua hukumu ya jambo walikuwa wakimkimbilia Mtume sallallahu alayhi wa alihi kumuuliza maswali na Mtume akiwajibu. Walikuwa wanapokuwa na matatizo ya kifamilia, matatizo ya kijamii, matatizo ya kisheria, matatizo ya misingi ya dini, hata matatizo ya ndani ya nyumba zao, hata matatizo ya hali ya kimazingira. Maswali mengi ukisoma Qur'ani masahaba wakimuuliza Mtume, hata namna ya kutoa, watoe vipi sadaka pia wakimuuliza. Yasalunaka madha yunfiqun, hakuna jambo wakimuuliza. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alikuwa ni alqutbu min arraha, alikuwa ule Uislamu ukizunguka yuko kichwa ambaye ni Mtume Muhammad. Kichwa hiki swali kinahitajika bila shaka kipindi cha Mtume. Je, baada ya kuondoka Mtume kichwa hiki hakihitajiki? Bila shaka kichwa hiki kinahitajika, na ndiyo maana mwenyewe Ali akasikitika kwenye utawala wake ya kwamba laqad taqammasaha fulan fulani, hili jambo amelikamata, wakati akitambua ya kwamba mimi baada ya Mtume mahala pangu ndiyo hapa, mimi ndiyo msemaji. Ndugu zangu, nguvu ya Uislamu ilikuwa ni kwa sababu kipo kichwa ambacho hiki ndicho kinachowasemea Waislamu. Mtume hakuondoka duniani mpaka akabainisha ya kwamba Waislamu warudi kwa nani yeye atakapoondoka duniani. Na anayesema ya kwamba Mtume aliondoka duniani hakuacha watu au hakuacha mtu ambaye Waislamu wakiwa na mushkeli warudi kwake wamuulize yeye, mtu huyo bado hajautambua Uislamu. Ana madinatul ilmi wa aliyun babuha. Alimamu Alhujja katika dua yake, faman arada alhikmata walilma, faman arada alilma walhikmata falyatiha min abwabiha.
Kwa hiyo Mtume ameacha mlango. Mlango huu ndugu zangu, na wasemaji na msemaji ni nani baada ya Mtume? Huu kwa ibara nyingine ndio unaoitwa ushia. Kwa hiyo ukisikia ushia, maana yake ni kwamba Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallama yeye alikuwa ndiye msemaji wakati wa maisha yake. Baada ya Mtume kuondoka duniani, akawaacha watu ambao ndio wasemaji yeye atakapokufa. Huo ndio ushia. Na mashia ni akina nani? Ni wale watu ambao wameuchukua Uislamu wao na dini yao kutoka kwa hawa watu ambao ndio walioachwa na Mtume wawe wasemaji, wawe wazungumzaji, wawe mababa baada ya Mtume kuondoka duniani sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na watu hao Mtume hakuondoka duniani mpaka akawataja kwa majina yao. Mtume kwa sababu nini? Kwa sababu bilmu'minina raufun, kwa sababu Mtume sisi watu anatupenda, anatuonea huruma, hataki tupate tabu. Azizun alayhi ma anittum, tukiwa tuna mushkili wowote Mtume hana raha. Na Mtume akajua ya kwamba umma huu kama nitauacha pasi na alqutbu min arraha, pasi na msemaji huu umma utasumbuka, utapata tabu. Mtume akawaweka wasemaji wa umma huu, viongozi wa umma huu, wasimamizi wa umma huu. Akamtangaza kiongozi wa kwanza kabla hajaondoka duniani mbele za watu wote, zaidi ya watu ambao la ya'lamu adadahum illa Allah, hakuna anayejua idadi yao isipokuwa ni Mungu. Akamtangaza waziwazi Amirul Mu'minin Ali, akasema huyu ndiye msemaji wa Waislamu nitakapoondoka duniani. Akamtangaza msemaji wa pili Hasan ibn Ali al-Mujtaba. Akamtangaza msemaji wa tatu Husain ibn Ali ash-Shahidu bi Karbala, huyu tunayezungumza leo habari zake, sahaba mkubwa huyu wa Mtume. Akamtangaza msemaji wa nne wa Waislamu Ali ibn al-Husain Zainul Abidin. Akamtangaza msemaji wa tano wa Waislamu Muhammad ibn Ali al-Baqir, wama adraka man huwa Baqir. Akamtangaza msemaji wa sita wa Waislamu Jaafar ibn Muhammad As-Sadiq, mwalimu wa mashekhe wote unaowasikia, maulama, maimamu wa kisunna unaowasikia, ilmu yao asili inatoka hapa kwa Jaafar bin Muhammad As-Sadiq. Mashekhe zangu wale waliosoma madrasa ndogo ndogo huku, madrasa zetu za mtahani hizi, kuna kitabu kinachoitwa Ta'limul Mutaallim fi Adabi Taallum, kama nitakuwa sijakosea jina. Kitabu hicho kimemtaja bwana mmoja anaitwa Waki'. Waki' ni mwalimu, mwanafunzi wake ni al-Imamu Shafi'i. Imam Shafi ndiyo watu wengi huku kwetu Ahlus Sunna wanamfuata huyu bwana. Mwalimu wake anaitwa Nafi'. Kwenye hicho kitabu ambacho tunasomeshwa kwenye madarasa zetu, Al-Imamu Shafi'i alikwenda kumshtakia, anamwambia mbona kila nikijaribu kuhafidhi kidogo najisikia uzito uzito. Akaandika Imam Shafi kwenye kitabu, mashairi yako mpaka leo ni ushahidi, shakautu ila Waki'i sua hifdhi fa arshadani ila tarki almaasi wa anba'ani bi anna alilma nurun wa nurullahi la yuhda liasi. Imam Shafi anasema nilikwenda nikamweleza Wakii, mbona kila nikihafidhi kichwa kishiki vizuri? Akaambia lau una matatizo wewe kidogo, kuna mambo lazima uyarekebishe. Wakii huyu mwalimu wake aliyemsomesha na aliyechukua ilmu kwake ni huyu msemaji wa sita, imamu wa sita, khalifa wa mtume wa sita, Sayyiduna Jaafar bin Muhammad as-Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi.
Katika madhehebu manne ya Kisuni, maana Ahlusunna ni hawa watu wa madhehebu manne, na ndiyo maana mkutano wa Grozny uliofanyika mwezi uliopita, waliohudhuria maulama wa Kisuni duniani, akiwemo mufti wa Azhari, akiwemo mufti wa Syria, akiwemo mufti wa Tunis, zile nchi kubwa za Kiarabu, wakakubaliana Ahlusunna ni akina nani. Mkutano muhimu sana ulikuwa. Ahlusunna masuni ni akina nani? Wakakubaliana ya kwamba masuni ni watu wa madhehebu manne, watu wanaomfuata Shafi', Malik, Ahmad ibn Hanbali na Abu Hanifa, na watu wa tariqa, watu wa tariqatul Qadiriya, watu wa tariqatu Tijaniya, watu wa tariqatu Naqshbandiya na tariqa nyingine za Kadiria. Hawa ndio Ahlus Sunna wal Jamaa. Na alhamdulillah, mawahabi au wakata suruali au wanaojiita Ansaru Sunna wakatolewa katika gurupu la Ahlus Sunnati wal Jamaa. Kwa hiyo baba zangu, tukisema Ahlus Sunna tunakusudia watu wa madhehebu hizi nne. Na Al-Imamu Shafi'i mwalimu wake ni Nafi'. Nafi' huyu ni mwanafunzi wa Al-Imamu Sadiq alayhi salam. Si hivyo tu, katika hao maulama madhehebu manne, mmoja ni Al-Imam Malik. Al-Imam Malik naye vile vile amehudhuria darasa ya Al-Imamu Sadiq salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hiyo mtume hakuondoka duniani mpaka wasemaji wa Waislamu akawabainisha. Wasita wao ni Jaafar bin Muhammad, wasaba wao ni Musa bin Jaafar al-Kadhim, al-Kadhim al-ghaidh wal-afina anin nas. Wanane wao ni Ali ibn Musa ar-Ridha. Wama adraka man huwa Ali ibn Musa ar-Ridha. Waulize, nenda kawaulize mashekhe wa tariqa, Ali ibn Musa ar-Ridha ni nani? Watakueleza ni nani Ali ibn Musa ar-Ridha. Watisa wao ni mwanawe Muhammad ibn Ali al-Jawad, jawadu ahli al-bait, mtu wa karama. Kama umewahi kusikia karama, mmoja wa mtu aliyesifika na karama ni huyu Muhammad ibn Ali al-Jawad. Wakati akitoka zake kwenye makao makuu ya utawala wakati huo Tus, anarudi zake Madina, anarudi zake Baghdad, anarudi zake Madina. Alipofika Baghdad, Muhammad bin Ali al-Jawadi aliita maji kutia udhu. Akachukua kutia udhu maji, akatia udhu chini ya mti uliokauka. Kwa baraka ya kusimama kwake na udhu aliyoutia pale, mti uliokauka ulianza pale pale kubadilika rangi, ukakamata maua na ukaota matunda kipindi mpaka anamaliza kutia udhu. Haitaki salawatu hiyo. Kama Sheikh Abdul Qadir Al-Jailani, Sheikh Uwaisul Qarani na Mashekh Sheikh Rifai na mashekhe wengine wa tarika, kama walikuwa na karamat, basi hapa ndio ilikuwa asli ya karamat Muhammad bin Ali al-Jawad salawatullahi wasalamuhu alayhi. Wakumi wao msemaji wa Waislam ni Maulaya wa Sayyidi Ali ibn Muhammad al-Hadi an-Naqi. Wa 11 wao ni Hasan ibn Ali al-Askari. Mtasikia kuna tarika moja imeenea sehemu za Morogoro, tunayo kidogo hapa Dar es Salaam, tariqatul Askariya. Kiongozi wake hapa Dar es Salaam alikuwa ni Sheikh Idris, kiongozi na muassis wa Masjid Idris. Sheikh Idrisa alikuwa akisema Tariqatul Askariya ni bora hata kuliko Tariqatul Qadiriya. Lakini kwa nini ni bora Tariqatul Askariya kuliko Tariqatul Qadiriya? Wallah, huenda kwa sababu Tariqatul Askariya mansubatun ila Hasan ibn Ali al-Askari walidul Imam al-Hujja Muhammad ibn al-Hasan salawatullahi wasalamuhu alayhi. Sheikh Idrisa akisema Tariqatul Askariya ni bora hata kuliko Tariqatul Qadiriya, huenda sababu ikawa Tariqatul Askariya inanasibishwa kwa nani? Kwa bwana huyu khalifa wa Mtume na imamu wa 11 Hasan ibn Ali al-Askari. Imamu wa 12 na msemaji wa 12 ni Muhammad ibn al-Hasan al-Mahdi al-Muntadhar salawatullahi wasalamuhu alayhim. Kwa hivyo tunaposema hawa ni mashia, tunaposema huu ndio ushia, ni watu wanaoamini ya kwamba Mtume sallallahu alayhi wa ali aliacha watu hawa wawe ndio wasemaji wa Waislamu, wawe ndio watatuzi wa mambo ya Waislamu. Watu hawa ndio watakaofikisha ujumbe wa Waislamu, na Waislamu wanapotaka kujua mambo yao ya dunia na akhira warudi kwa watu hawa. Na Mtume akalizungumza waziwazi katika sehemu tofauti, akalizungumza kwa hawa 12, lakini akalizungumza kwa huyu wa kwanza wao Amirul Mu'minin Ali. Maneno mengi akatilia mkazo. Kwa nini? Kwa sababu Mtume alitambua ya kwamba Waislamu watakapokosa mahala pa kukamata watapata tabu na jambo lao halitonyooka kama kisawasawa, kama linavyotakikana. Kwa hiyo kutoka kwa al-Imamu al-Husaini ni kuona kwake ya kwamba jambo lile alilolianzisha Mtume na kuliweka Mtume makao makuu yake ni hapa, jambo hili limeharibika, halipo kama inavyotakikana. Leo amekuwa msemaji wa Waislamu ni nani? Amekuwa ni Yazid ibn Muawiya. Wama adraka man huwa Yazid ibn Muawiya, wama adrak Yazid. Leo amekuwa ndiyo msemaji wa Waislamu, ndiye anayewaswalisha Waislamu. Yazidi ambaye pombe ilikuwa sio anakunywa akijificha, la, yeye anakunywa hadharani. Sharibul khamr, mlevi. Ndiyo tafsiri nzuri ya kumuita Yazidi, alikuwa mlevi. Leo amekuwa ndiye anayekaa kwenye kiti cha Waislamu, sharibul khamr. Si hivyo tu, leo amekuwa msemaji wa Waislamu na aliyerithi kiti cha Mtume ni Yazidi ambaye hapo alipokaa ana ngedere, Ana kijigedere, kijitumbili yuko nacho hapo alipokaa amekiweka. Laibun bilqurud, ndiyo msemaji wa Waislamu huyo. Kijitumbili kidogo kipo kando, anakiita Abu Qubais. Na siku tumbili huyo alipokufa, Yazidi alimvisha sanda na akamchimbia kaburi na akenda kumzika rasmi kama vile anavyomzika mwanadamu, na akakaa kwenye kiti cha utawala ambacho ni kiti cha Mtume. Watu wakwenda kumpa pole pole, mheshimiwa, umefiwa leo na Abu Qubais. Ndugu zangu, kiti cha Mtume kilikaliwa na mtu huyo. Alimamu Al-Hussein alipotakiwa kutoa bai'a akasemaje? Akasema, fa'ala lislami salam idha btuliyatil ummatu bira'in mithlu Yazid au mithla Yazid. Uislamu baibai, ifikie mahala Yazidi ndiyo anayewaongoza Waislamu. Kwa hivyo masira vile unavyoelekea Uislamu ulikuwa umebadilishwa.
Hussein anasema innama kharajtu litalabi lislah. Mtume katika sehemu zake nyingi akatumia maneno mengi akimthibitisha Ali kwamba nitakapoondoka duniani huyu ndiye msemaji wenu, huyu ndiye atakayewaelezea Uislamu wangu, huyu ndiye atakayewaelezea dini niliyokuja nayo na siyo yote. Wallah, katika mambo ya kusikitisha, katika mambo ya kuhuzunisha ni hizi tofauti na migongano unayoiona ya upokezi wa hadithi. Asili yake inatoka wapi? Asili yake inatoka kwa sababu watu walimsikiliza Mtume akisema, alafu wakabeba maneno. Hapa nilipo nikimnongonesha maneno ya siri Sheikh Hussein hapa, nikamwambia siku ya Muharram tutatoka barabarani tutasema labbaika ya Hussein, na yoyote ambayo hatosema hivyo atakuwa amekwenda kinyume na lazima kutoka. Nikimkaririsha Sheikh Hussein maneno haya kwa siri, alafu nikamwambia ayaseme kwa siri kwa Sheikh Muhammad, alafu ampelekee mzee pale kwa siri, mzee Mwakitogo ampelekee mzee Kibondia kwa siri, ampelekee mzee. Wakifika watu 15, alafu mtu wa 15 asimame hapa aje aseme niliyoyasema, wallahi utakuta 90% sio niliyosema. Ndivyo maumbile, ndivyo mwanadamu alivyo kwa maneno ya kunakili. Hadithi za Mtume hazikuandikwa, zimenakiliwa. 90% kunahitajia utambuzi wa hali ya juu. Ndiyo tofauti unazoziona hizi. Na Mtume alilitambua hilo kwamba wanaobeba maneno yangu haya, wanaokamata maneno yangu hawa, kwa sababu hayajaandikwa, yakipokewa ni fulani ni fulani ni fulani, yakienda kule yatakuwa yana upungufu mkubwa. Mtume akawaweka watu hawa, chukueni maneno yangu kutoka kwao. Wa kwanza wao niliyemtaja ni Ali ibn Abi Talib, na akataja maneno mengi, na kila alipopata nafasi, moja ya nafasi na maneno aliyoyataja kwa Ali ni hadithul manzila. Nataka niishilie hapa leo, hadithul manzila. Wakati Mtume alipomwambia Ali waziwazi ya kwamba anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di. Angalia, Mtume anatuwekea msemaji wetu na mtu ambaye tutauchukua Uislamu kutoka kwake. Anta minni, wewe Ali kwangu mimi daraja lako ni kama daraja la Haruna kwa Musa, isipokuwa hakuna mtume baada yangu mimi kuondoka duniani. Daraja la Ali kwa mtume ni kama daraja alilokuwa nalo Haruna kwa nani? Kwa Musa, isipokuwa hakuna mtume baada yangu mimi. Baada ya Musa utume uliendelea kwa Harun. Baada ya Musa alikuwa anastahiki Haruna kuwa mtume, lakini baada yangu mimi hakuna mtume. Hadithi hii ambayo inakufahamisha wazi wazi, ukiangalia tu kwa haraka haraka, wala haihitaji ilmu ya hali ya juu, ya kwamba Amirul Mu'minin Ali ndiye mrithi wa kiti cha mtume, mtume atakapoondoka duniani. Wala halihitaji taawili ndefu, wala halihitaji tafsiri kubwa. Hilo la kwanza. La pili, hebu tujiulize, Harun alikuwa na daraja gani kwa Musa? Daraja lake alikuwa ni khalifa wake, daraja lake alikuwa ni waziri wake, daraja lake alikuwa ni msaidizi wake. Mtume anasema daraja hilo kama alilokuwa nalo Harun ndiyo daraja alilokuwa nalo nani? Alilokuwa nalo Ali ibn Abi Talib kwangu mimi.
Na Mtume baadhi ya sehemu akamtajia Ali akamwambiaje? Ama tarda an takuna minni bimanzilati Haruna min Musa illa annaka lasta binabii innahu la yanbaghi an adhhaba illa wa anta khalifati. Hivi wewe Ali huridhii kuwa kwangu mimi daraja lako ni kama daraja la Haruna kwa Musa, isipokuwa wewe si mtume? Innahu, angalia virozo maneno haya Sheikh Hamis, innahu, hakika mambo yalivyo, la yambaghi an adhhab, haitakikani mimi niondoke, illa wa anta khalifati, ila na wewe ni khalifa wangu.
Sallu ala Abil Qasim Muhammad.
Hivi maneno haya bado yanatia shaka ya kwamba mtume amekufa hakuchagua khalifa. Haya, lau ukimleta Mzaramu anayeishi Manarumango ndani ndani porini, atasema anafahamu hivi hivi ya kwamba mtume amemainisha na kumbainisha Ali ya kwamba ni khalifa baada ya yeye kuondoka duniani. Innahu la yanbaghi an adhhab illa wa anta khalifati, haitakani kuondoka ila na wewe ni khalifa wangu. Haya, ukirudi katika lugha, mtume anamwambiaje Ali? Anamwambia anta minni bimanzilati Haruna min Musa, manzila yako wewe. Huenda mtu hapa akasema la, lakini shekhe, manzila haya ni kwamba yeye tu ni rafiki yake, ni si ndio eh? Ni ndugu yake. La, anta minni bimanzilati Haruna min Musa, umumul manzila amun laysa lahu khasun yukhassisuhu.
Haidari, Haidari, Haidari.
Bwana, watu wengine bwana wanaweza kuleta ishkali shakashaka, wakasema la shekhe, hiyo kiilmu lusuli ni, tunasema la, ni amun laysa lahu man yukhassisuhu, ni am mutlaq, yani yale mambo yote yaliyokuwa yamethibiti kwa nani? Kwa Harun, ndiyo yaliyothibiti kwa nani? Kwa Ali ibn Abi Talib salawatullahi wasalamuhu alayhi. Ni am. Mtu mwingine huenda akaleta shakashaka akasema, lakini shekhe, mbona mambo hayo mtume, mbona mambo hayo mtume aliyasema mahala pamoja tu, ni kwenye vita vya Tabuk. Alipokuwa anaondoka kwenye vita vya Tabuk, akamuacha Ali Madina, akasema wewe bakia na wanawake na watoto, sawa sawa eh? Bakia na wanawake na watoto, mimi ninakwenda huko vitani, na wewe ni kama vile Haruna, daraja Haruna kwa Musa. Sasa hii inahusiana na wapi? Na Tabuk tu ni mahali pale pamoja? La, tunakuambia ya kwamba la, maneno haya mtume hakuyasema Tabuk tu, ameyasema siku hiyo anakwenda Tabuk, akayasema wapi tena? Akayasema yaumul muakhat, la ilaha illa Allah, siku ya kutengeneza undugu. Mtume ametengeneza undugu mara mbili. Mara ya kwanza ametengeneza undugu akiwa Makka, masahaba wale muhajiruna kabla ya kuhama, akamchagua sahaba huyu akamfanya huyu ndugu yake, akamchukua Abu Bakar akampa Umar kuwa ndugu yake. Kwa hivyo Umar na Abu Bakar wakawa ni ndugu wawili. Akamchukua Uthman ibn Affan akamweka na ndugu Abdurrahman ibn Auf, wakawa ni ndugu wawili. Akamchukua Talha ibn Ubaidillah na Zubair ibn al-Awwam akawafanya ni ndugu wawili. Akamwacha Ali ibn Abi Talib hana ndugu. Ali akabakia mnyonge. Ya Rasulallah, akhaita baina ashabik, Mtume Umetengeneza undugu, umemchukua fulani ukampa fulani, mimi ukaniacha peke yangu. Mtume akamwambiaje maneno mazito, la ilaha illa Allah? Akamwambia innama ikhtartuka linafsi, wewe nimekuchagua kwa ajili ya nafsi yangu. Anta akhi fi dunya wal akhirah, wewe ni ndugu yangu hapa duniani na kesho akhira. Anta minni bimanzilati Haruna illa annahu la nabiyya ba'di, nimekuteua kwa ajili ya nafsi yangu. Ali, wewe ni ndugu yangu hapa duniani na ni ndugu yangu kesho akhira. Wewe daraja lako kwangu mimi sio daraja la fulani na fulani, daraja lako kwangu mimi ni kama daraja la Haruna kwa nani? Kwa Musa. Illa annahu la nabiyya ba'di, isipokuwa hakuna utume tu, wewe si mtume. Kwa hiyo ni siku ya muakhat mara mbili. Mtume alipokwenda Madina akatengeneza tena undugu kati ya Muhajirina na kina nani? Na Ansar. Ali akamuacha hana ndugu. Hapa Ali akawa analia machozi, machozi yanamtoka, akamwambia maneno haya haya, wewe ni ndugu yangu, akamtajia hadithul manzila. Kwa hivyo maneno haya Mtume hakuyasema mahala pamoja, ameyasema tena siku ya Badri, la ilaha illa Allah, vita vya kwanza vya Badri. Ha? Ahlul Badri, mpaka mashekhe wakaja wakatengeneza Ahlul Badri, si ndio eh? Kwa Kiswahili Albadiri. Albadiri maana yake ni kutawassal na maswahaba wa Mtume waliohudhuria vita vya Badri au waliokufa vita vya Badri, sababu ni mahala patakatifu na ni watu watakatifu. Mahala pale aliporudi Mtume akamwambia Ali, wewe Ali, daraja lako kwangu mimi ni kama daraja la Haruna kwa Musa, ila hakuna utume baada yangu mimi. Na mwenyewe Ali bi abi wa ummi, ukiisoma Nahjul Balagha, wama adraka ma Nahjul Balagha, mwenyewe anawaeleza masahaba, anawaambia masahaba wote wamejua ukaribu wangu mimi na Mtume. Mtume amenichukua nikiwa mdogo, Mtume ananilaza kwenye kitanda chake, ananifinika shuka anayojifinika yeye. Jasho la Mtume linanipata kwenye mwili wangu, la ilaha illa Allah. Jasho la Muhammad ibn Abdullah raihatuhu kalmisk bal akthar min misk. Jasho la Mtume Muhammad harufu yake ni zaidi ya miski. Anasema jasho lake linaingia kwenye mwili wangu. Mtume anatafuna chakula, ananipa, ananitia mdomoni, nikitafune nikile. Asema Mtume alipoanza wahi akaletewa malaika mkubwa, akawa anamlea kitabia, na mimi nikawa ninamfuata na ananilea kitabia, ananilea na nielekeza. Na Mtume alipokufa amekufa mikononi mwangu, hakufa mikononi mwa wakezi hata siku moja, mikononi mwangu amekufa. Nikachukua mkono wangu nikampitisha, nikamziba macho, mimi nikamkosha, na gurupu la malaika, nasikia sauti ya malaika lakini siwaoni. Mimi ndiyo nkamswalia, nkamweka chini ya mwanandani. Haya ndiyo mahusiano ya Mtume na nani? Na Ali ibn Abi Talib. Allahumma salli ala Muhammad wa ala Muhammad. Mtume akayasema tena maneno haya siku ya Khaybar. La ilaha illa Allah, ma adraka ma hiya Khaybar. Akayasema tena kwenye vita vya Tabuk, akayasema tena kwenye vita vya Mubahala, akayasema tena kwenye Hijjatul Wadaa, hija ya mwisho, anta minni bimanzilati Haruna min Musa. Akayasema tena siku ya Ghadir Khum, hija ya mwisho, ambapo baada ya hapo Mtume hakuchukua zaidi ya miezi mitatu akaondoka duniani. Anta minni bimanzilati Haruna min Musa illa annahu la nabiyya ba'di illa annaka lasta binabii, lakini wewe ni wasii na wewe ndiyo msemaji.
Kwa hivyo ndugu zangu, masira haya, mwenendo huu na muweko huu wa Uislamu, Al-Imamu Al-Husaini aliona ya kwamba umebadilishwa. Kwa hivyo ili ubakie lazima nitoke niende katika ardhi ya Karbala. Kwa hivyo kutoka kwa Hussein ni kuubakisha Uislamu wa Mtume kama vile alivyoutaka uwe, uendelee kubakia. Na lau si Husaini kutoka kwenda Karbala, leo hii sisi kigogo tusingewatambua Ahlul Baiti na tusingewatambua watu ambao ndio wameachua mikoba ni Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Al-Imamu Al-Husain kwa khutura, kwa sababu ya uzito wa jambo hili, aliamua yuko tayari auawe yeye, wauawe na wanawe, wakamatwe mateka kizazi cha Mtume na watoto wa Mtume. Mwenyewe Ali ibn Abi Talib siku ya Siffin katika Nahjul Balagha tunasoma, anawaambia watu hawa wanangu wawili, ebu wazuieni wasisonge mbele, wasiingie ndani ya vita, kwa sababu hawa wawili wakiuawa familia ya Mtume itakatika. Al-Imamu Al-Hussein kwa sababu ya uzito wa jambo hili la Uislamu halisi wa Mtume ambao ndio unaoitwa Ushia, na uhalisia huu ndio uliosababisha leo mashia wawe na tuhuma nyingi kwa sababu ya uwasilia huu. Hussein akawa yuko tayari auawe yeye, akawa yuko tayari wauawe watoto wake, na akamwambia Muhammad ibn al-Hanafiya au mmoja Ibn Abbas, kama wewe unakwenda kuuawa huko, kwa nini uchukue watoto? Akamwambiaje? Sha Allah an yarani qatila wa sha Allah an yarahunna sabaya. Mungu amependa nione mimi ninauawa, amependa Mungu awaone hao wanakamatwa mateka. Na kweli ndicho kilichofanyika katika ardhi ya Karbala baada ya masahaba wa al-Imamu al-Husaini kuuawa na baada ya kuona wale watu wazito wazito akina Muslim bin Ausaja, akina Al-Hurr ibn Yazid ar-Riyahi na wengineo katika watu wakubwa wakubwa, akina John Muafrika huyu mtu mweusi aliyeomba idhini kwa Hussein kwamba Hussein, siwezi kubakia wakati wewe upo hapa. Hussein akamwambia la, wewe ulikuwa mfanyakazi, unayo haki ya kuondoka. Akamwambia la, hata siku moja. Akatoka akenda akauawa. Baada ya hawa kuuawa, ikabakia familia ya al-Imamu al-Hussein, ikabakia familia ya Mtume. Hawakukubali wamwache Hussein akiwa peke yake. Akatoka, na mtu wa kwanza kutoka kwenda kwenye mapambano ni mtoto wa Hussein anayeitwa Aliyul Akbar. Aliyul Akbar alikuwa ni kijana anayefanana na Mtume khalqan wa khuluqan wa mantiqa, tabia zake, ongea yake, akitembea. Aliyul Akbar alikuwa ni Mtume vile vile Mtume. Na hili ni jambo la kawaida katika familia, kupatikana mtoto mmoja kuchukua babu alivyokuwa ni jambo la kawaida mno. Aliyul Akbar alikuwa amemrithi Mtume akitembea, akiongea, tabia zake mpaka mazungumzo yake. Akaomba kwenda kupambana. Al-Imamu Al-Hussein alipomuona mwanawe amekwenda kupambana, na baada ya kumpa ruhusa, akhadha yutilu nadhara ilayhi, akawa anamwangalia amemtolea macho. Waqad dhabat nafsuhu asan wa hasarat, Husaini akiwa ana huzni akimuona mwanawe yuko katika hali ile, Ameingia kwenye uwanja wa mapambano, amekwenda kupigana akiwa na umri hajafikisha miaka 30. Hussein ananyanyua mikono akamwambia Mungu, Allahumma ishhad ala haulai alqaum, Mungu washuhudie watu hawa. Faqad baraza ilayhim ghulamun ashbaha nnasi birasulika Muhammad, Mungu washuhudie watu hawa wanapambana leo hii na mtu ambaye anafanana zaidi na mtume wako Muhammad, khalqan wa khuluqan wa mantiqa, kwa tabia, kwa maumbile, hata akitamka. Wa kunna idha ishtaqna ila ru'yati nabiyyika nadharna ilayhi, la ilaha illa Allah. Na tulikuwa sisi tukitamani kumwangalia mtume tunamwangalia nani? Tunamwangalia Aliyul Akbar. Wakati wa mtume tukitamani kumuona tunamwangalia mtume. Hasani alikuwa hafanani na mtume, Husaini hafanani na mtume. Fatimatu Zahra alikuwa akitembea mishiyatuha kamishiyati Rasulillah, mwendo wake Fatima akitembea ni kama vile mtume alivyokuwa akitembea. Aliyul Akbar ndiyo aliyebeba sura ya mtume, picha ya mtume. Hussein anasema tulikuwa tukitamani kumuona mtume tunamwangalia Aliyul Akbar. Allahumma imna'hum barakati al-ard, Mungu wazuilie baraka za ardhi watu hawa wanaopambana leo na mtu kama huyu. Wafariquhum tafriqa, Mungu wagawanye, wafanye makundi makundi hawa wao hawaelewani. Wamaziquhum tamziqa waj'alhum taraiqa qidada, wafanye ni watu tofauti, hawana maelewano. Wala tardi alwulata anhum abada, na wakiwa na kiongozi Mungu wasimridhie kiongozi waliokuwa naye. Fa innahum da'auna liyansuruna, watu hao wametuita ili watunusuru. Thumma adau alaina yuqatilunana, lakini wametubadilikia wanatupiga vita, wametubadilikia wanatuua. Al-Imamu al-Husayn alayhi salam akamwambia Umar bin Saad aliyekuwa kiongozi wa majeshi, ya Umar, ma laka qataa Allahu rahimak, Mungu aukate undugu wako, wala baraka lak fi amrik, na Mungu asikubariki, wasallata alaika man yadhbahuka ba'di ala firashik, na Mungu akutumie mtu atakayekuchinja ukiwa kitandani kwako. Kama qata'ta rahimi, kama ulivyoukata undugu wangu kwa kupambana na Aliyul Akbar. Walam tahfadh karabati min rasulillah, na wala huja uhafidhi ukaribu wangu na mtume. Thumma tala qawla inna Allaha astafa Adama wa Nuhan wa ala Ibrahim wa ala Imran ala alalamin dhurriyatan ba'daha min ba'd wallahu samiun alim. Mwenyezi Mungu amemchagua Adam na Nuh na watu wa Ibrahim na watu wa Imran kuliko watu wengine wote, watoto baadhi yao baadhi ya nyingine. Mwenyezi Mungu ni mwenye kusikia mwenye kujua. Al-Imamu Al-Hussein akawa anamwangalia mwanawe yuko katikati ya uwanja wa mapambano, na nyuma khalfahu aqaila nubuwa, Maulati Zainab naye yuko nyuma anaangalia vipi Ali ibn al-Husayn alivyokwenda kwenye mapambano. Wa baraza al-fata mazuhuwan ila haumati al-harb, Ali ibn al-Husayn akaingia kwenye mapambano akawa anapigana. Ushujaa aliyokuwa nao ni ushujaa wa babu yake Mtume, ni ushujaa babu yake Amirul Mu'minin, ni ushujaa wa Hamza ami ya baba yake, na umadhubuti na umakini wa Husaini ndio aliyokuwa nao. Akaingia katikati ya maadui anapigana huku anaimba akisema, ana Ali ibn al-Husayn ibn Ali nahnu wa rabbul baiti aula bin nabi tallahi la yahkumu fina ibn da'i. Mimi ninaitwa Ali ibn al-Husayn ibn Ali, sisi wallahi na apa kwa Mungu wa Al-Kaaba, sisi ni watu tunaostahiki tuliokuwa karibu mno kwa Mtume. Na apa kwa Mwenyezi Mungu haiwezekani hata siku moja Yazid awe ndiyo kiongozi akituhukumu sisi. Akapambana, akaua watu wengi katika kundi la maadui. Kiu kikamkaza, kiu kikamfikia hali ya juu.
Akaenda upande wa baba yake, akawa anamwambia baba yake, ya abata alatash alatash qad qatalani, baba kiu kiu inaniua, wa thiqla alhadidi qad ajhadani, na uzito wa upanga na hali ya kiu niliyokuwa nayo inanifanya nikose nguvu. Fahali ila shurbatin mimma, baba naweza nikapata maji hata kidogo? Ataqawa biha ala al-a'da, ili niweze kupata nguvu nipambane na maadui. La ilaha illa Allah. Ya Maulaya ya Aba Abdillahi al-Husain, kila ninavyomfikiria al-Imamu al-Husain hali yake nashindwa kuifikiria na kuitambua. Hapa alipo maji hayajafika kwake, muda wa siku tatu, watoto kiu imewakaza, kila mtoto anaita maji na kutaka maji. Hapa Aliyul Akbar anasema yuko tayari kuendelea na vita, lakini mpaka apate maji ya kunywa. Hivi unadhania Husaini hali yake itakuwa vipi? Alimamu Alhusaini kwa kweli sauti hii ilimnyongesha. Khafat wa ainahu tafidhani dumua. Alimamu Alhusaini akawa analia, anatoka machozi huku anasema, wa ghautha, Mungu naomba unisaidie. Ma asraa almultaqa bijaddik ya Aliyul Akbar, wewe muda si mrefu utakutana na babu yako Mtume. Fayusqika bikaasihi shurbatan la tadhmau ba'daha abada, muda si mrefu wewe utakufa, muda si mrefu wewe si mtu wa kuishi tena duniani. Alimamu Alhusain akamwambia mwanawe, ebu angalia ulimi wangu uangalie. Mtoto alipokamata ulimi baba yake, ulikuwa ulimi ni mkavu, hauna hata kitu chochote, hauna hata matemate. Haikutosha hivyo tu, Alimamu Alhusaini akatoa pete yake akaimumucha ili iwe na matemate, akampa Aliyul Akbar ili yamumuche, huenda akapata matemate, lakini pete ilikuwa ni kavu. Akamwambia, mwanangu, nenda kapambane. Aliyul Akbar akaondoka akaenda kupambana, akazidi kupigana na akawaua maadui pamoja na udhaifu waliokuwa nao katika hali ya kiu. Katika mapambano, huku Aliyul Akbar akiwa amepambana, bwana mmoja anayeitwa Murra ibn Munqidh al-Abadi akasema, alayya athamu al-arab in lam uthqil abahu, madhambi ya Waarabu wote yawe chini yangu kama mimi sikumuhuzunisha Husaini kwa kumuua mwanawe. Asraa alkhabithu ila shabihi rasulillah, bwana huyu ovyo na mbaya haraka akenda akamfuatilia. Sasa Aliyul Akbar anamfuatilia amuue na kumpiga. Haraka akamfuata, akachukua upinde, akachukua mshare. Fataanahu birumhi fi dhahri, la ilaha illa Allah, akauchukua mshare akauelekeza kwenye mgongo wake, akamkita nao kwenye mgongo. Alipomkita kwenye mgongo, wadharabahu darbatan ghadiratan bisayfi ala rasi fafalaqa hamatahu, la ilaha illa Allah. Akachukua upanga akampiga nao juu ya kichwa cha Aliyul Akbar. Alipompiga upanga Aliyul Akbar, kichwa kilichanika. I'tanaka Aliyun farasa, Ali akawa ameanguka kwenye farasi wake, akawa anadhania kwamba farasi anamrudisha wapi? Anampeleka kwenye hema la baba yake. Illa anna alfarasa hamalahu ila muaskari al-a'da, la ilaha illa Allah, la ilaha illa Allah. Isipokuwa farasi akambeba, akawa anampeleka anamtia katikati ya maadui. Kwa sababu ya wengi wa watu waliowaua Aliyul Akbar, maadui wakamzunguka Aliyul Akbar, faahatu bihi min kulli janib, wakamzunguka pande zote. Walam yaktafu biqatli wa innama rahu yaqta'unahu bisuyufihim irban irba, la ilaha illa Allah. Wakawa wanamkatakata vipande vipande vile anavyopita, akawa kila mtu analipiza kisasi na kumkata vipande vipande.
Tafashiyan lima alhaqahu min alkhasair. Wanada Aliyun rafi'an sawtah, alayka minni salamu ya Aba Abdillah, amani we juu yako ewe Aba Abdillah. Aliyul Akbar anamuita baba yake, anamwambia hadha jaddi Rasulullah qad sakani bikasihi shurbatan la adhmau ba'daha. Huyu tayari nimemuona babu yangu, nimemuona Mtume amekusha ninywesha maji ambayo siwezi kupata kiu baada yake milele. Wa huwa yaqul inna laka ka'san madhkhura, ananiambia kuna gilasi nyingine nimekuwekewa ewe Aliyul Akbar. Wa hamala al-athiru hadhihi al-kalimat, maneno haya alipoyasikia al-Imamu al-Husaini alayhi salam alitoka akamkimbiza kwenda kwa mwanawe. Alipofika akamkumbatia mwanawe, akamwambia huku analia huku anatoka ni machozi, akawa anasema qatala Allahu qauman qataluk, Mwenyezi Mungu awaue watu ambao wamekuua. Ya bunayya, ewe mwanangu, ma ajraahum ala Allah, ni ukatili wao ulioje kwa Mwenyezi Mungu, wa ala intihaki hurmati rasul, na kuvunja hishma ya Mtume. Ala dunya ba'daka alafa, ewe Aliyul Akbar, ala dunya ba'daka alafa, baada yako wewe dunia tena si mahali paraha. Wapi nitastarehe, wapi nitaiona dunia kwa raha, wakati nimekuona kwa macho yangu mawili unakatwakatwa vipande vipande, wakati nimekuona vipi unakufa, kiu ndiyo inayokuua, na mimi nimeshindwa kukupa hata tone moja la maji. Mwanangu Hussein, mwanangu Ali, ala dunia ba'daka alafa, dunia baada yako wewe tena si mahali paraha. Wa kana al-Abbasu ila janibi akhi, Abul Fadhl al-Abbas alikuwa kando kando kwa kaka yake al-Imamu al-Husain, anamuangalia mtoto kaka yake vipi alivyouawa. Maulati Zainab ummul masaib, wama adraka man hiya Zainab, la ilaha illa Allah. Zainab anatoka anakimbia, anakwenda kumuona mtoto wa kaka yake vipi alivyokatwa vipande vipande, akamwangukia akawa analia huku anasema wabna akha, ewe mtoto wa kaka yangu, wa thamarata fuada, ewe tunda la moyo wangu. Maneno haya yalileta athar kwa al-Imamu al-Husain, jaala yuazziha bimusabiha. Al-Imamu al-Husain akawa anamtuliza dada yake Zainab, na yeye yuko katika hali ambayo hana raha wala katika amani. Ala dunya ba'daka al-afa ya waladi, mwanangu Ali ibn al-Husain, mwanangu ewe Ali al-Akbar, baada yako wewe dunia tena si mahala paraha. Akawa mwenyewe Husaini analia huku anamwambia mwanawe, yaizu ala abika wa jaddika an tad'uwahum fala yujibunak. Yaizu ala abika wa jaddik, mwanangu Ali, unamuita baba yako Hussein, lakini hakusaidii nini? Hawezi kukusaidia chochote. Unamuita babu yako Amirul Mu'minin, unamuita babu yako Mtume, hawezi kukusaidia chochote. Yaizu ala abik wajadduka an tad'uwahum fala yujibunak watastaghithu bihim fala yughithunaka. Na unamtaka baba yako akusaidie, unamtaka babu yako akusaidie, hawezi kukusaidia chochote. Ama anta ya Ali, ama wewe Ali, fakad istarahta min ghammi dunya. Ama wewe mwanangu Ali umepumzika na balaa la dunia. Sikiliza maneno ya Hussein akimlilia mwanawe, yanamhuzunisha kila Shiatu Ali. Ama anta fakad istarahta min ghammi dunya wa hammiha wa baqiya abuka fi hammihi wa ghammihi. Amebakia baba yako akipambana na matatizo ya dunia, bado yuko nayo. Mwanangu wewe umepumzika. Baqiya abuka ala hammihi wa ghammihi.
Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Wa sayalamu alladhina zalamu ala Muhammadin ayya munqalabin yanqalibun. Wala aqibatu lilmuttaqina wala udwana illa ala adh-dhalimin. Ala dunya ba'daka al-afa